Hii dawa ulitumia siku 3,
Siku 5.
Siku 5.
Siku 5.
Kiwango ulichokitumia
Ni kikombe kile cha kahawa mara tatu kwa siku.
Kinajaa kinakuwa robo. Halo.
Robo, robo, robo.
Safi, nivumilie kidogo.
Halo,
Mm, habari za muda.
Halo, salama.
Okay, nilikuwa na swali moja mama.
Oh, naongea na Dr. Msigwa.
Ndio.
Okay, sawa. Karibu basi.
Okay, swali langu lilikuwa moja tu.
Ndiyo.
Ukisafisha hospitali ilikuwa inapungua kiwango gani kwa muda wa siku moja?
Okay. Akiwa ametoka kusafishwa inaweza ikashuka kabisa yote, nafika hata kwenye 300, 200 au ikawa 100 kabisa.
Mm. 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 Okay.
Hii hali ilienda kwake kwa muda mrefu. Kuna kipindi kuna mtu alinipa dawa ilishuka ikafika mpaka kwenye 400,
Mm.
alafu ikaja ikalipuka ikapanda. Kwa ilivyopanda haikushuka tena.
Mm. Haikushuka tena kwa muda gani?
Yaani kuna kipindi ambacho alikuwa anatumia dawa, kuna baba mmoja alinipa dawa hapo, akawa anatumia, nilivyokwenda kupima ikashuka ikafika mpaka kwenye 400.
Mm.
Sasa baada ya pale ya 400, yani iligomea hapo, haikushuka tena sana sana, ikapanda tena ndo mpaka leo.
Si ndio, swali langu ni hivi, ilipogoma kwa maana ilivyoendelea ilivyokaa hapo ilipopanda ilikuwa kwa muda gani?
Sijazingatia sana muda kwa sababu tulikuwa tunakaa baada ya mwezi mmoja ndo nilikuwa napima.
Mm.
Na kwa sababu ni muda mrefu, baada ya hapo nilipumzika kwanza, sikutumia dawa.
Mm.
Ilikuwa ni mwaka juzi, mwaka jana wote ulipita tupu, sikutumia dawa, ndo tu niliwaomba punguzo pale Muhimbili, nikawa nafanya dialysis kwa 70,000.
Mm. Mm.
Kwanza alipungua kwa 50, lakini alipokuja Profesa Janabi ndo akaniongezea sasa nafanya kwa 70.
Mm. Mm. Mhm. Okay, kwa hiyo sijui kama nimeelewa au sijaelewa. Yaani hiyo 1200 imedumu kwa muda gani?
Huwa zinacheza tu, inaweza kaa 1200. Hii ni ya juzi kabla hajaanza kutumia, lakini kabla ya hapo wakati mwingine inaweza ikapanda zaidi ya hapo pia, ikawa hata 1600,
Mm. Na hiyo dawa ambayo nimekupa ambayo imetoa kwenye 1200 mpaka kwenye 800, 800 na kitu na pointi, kama nitakuwa nimenukuu vizuri,
lakini ndio 900. Ni kama 900 kasoro 20.
kasoro 20. Mhm. Mwili wake ukoje?
Yaani mwili wake hauna shida sana. Hata ukipata nafasi nadhani nilikuwa
Yaani hichi kiwango kilichopungua cha hii sumu, mwili wake umekuwaje? Ndio labda ilikuwa msingi wa swali langu.
okay.
Mm.
Hauko nani sana, uko vile vile tu kawaida vile vile.
Mm. Okay.
Uko vile vile bado.
Uko vile vile ukoje?
Alafu sasa yeye ni mnene pia.
Mm.
Ni mnene na ngoja nitakutumia picha.
Mm.
Lakini pia ukipata nafasi kama ulivyoniambia nitashukuru ukija ukamuona.
Mm. Basi mwambie Msigwa anataka kusafiri wiki hii, lakini atajitahidi aje akuone, lakini atakuja kumuona baada ya kupima kipimo cha pili, kwa sababu kipimo cha kwanza tumepunguza hicho kiwango kutoka kwenye 1250 mpaka kwenye 800 na kitu, ni kiwango kikubwa cha sumu imepungua.
Okay.
Kwa hiyo na hata ile hofu ulisema baba atapona kweli, sumu itaondoka, nafikiri imeanza kuondoka.
Ni kweli. Ni kweli. Unajua ni nini dokta?
Najua tu haya magonjwa yetu, mtu kuamini ni ngumu.
Yaani niseme kwamba pia ni imani nakuwa nayo, kwa sababu Biblia inasema lazima angalau tuwe hata angalau na chembe ya imani. Lakini sasa kitu ambacho kidogo kinanifanya wakati mwingine kinanipa shida, yaani sio mara ya kwanza, mpaka sasa hivi dokta nishatumia si
Mm. Mm.